الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أحمده حمدا عمدي خبر الدنيا وأولها، وعرف زوالها وأثقالها، وآمن بالآخرة ونعيمها وخلودها وبقائها، فأثر ما يبقى على ما يفنى. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، شهادة عليها يلقى الله يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين فاز فوزا عظيما بحسن إيمانهم وصلاح أعمالهم وطهارة قلوبهم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله. أما بعد، ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambapo kwamba ametupa uhai hadi kufika leo siku hii ya Jumaa, sio kwa ujanja wetu wala kwa urefu wetu, kwa sababu kuna mwingine ameondoka sasa hivi duniani, kuna mwingine sasa hivi ndio anazikwa, lakini mimi na wewe kupata bahati kubwa kama hii kufika msikitini si ujanja wetu, isipokuwa kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, kipenzi chetu na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anwani ya khutbati yangu ya leo itazungumzia kuhusu almaut. Mauti. Watu wameghafilika na kusahau kwamba wataishi milele duniani, ili hali kuna siku utaondoka. Kuna siku katika hii dunia utakuwa tena hauitwi tena Abdullah, hauitwi tena Muzammil, hauitwi tena Yusuf, hauitwi tena Abdullah, bali utaitwa marehem, almarhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika Qur'an, alhamdulillah khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hii himdi yangu ilivyoanza, alhamdulillah alladhi khalaqa almauta wal hayata. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aliumba uhai, aliumba kifo kisha kaumba uhai, akaumba uhai na akaumba kifo. Hii yote kwa sababu ya kutupima imani. Hii yote ni kutuonyesha sisi hapa kwamba dunia ni sehemu ya mapito, sio sehemu pa kukaa. Akasema tena inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Yategemea wewe utarejea vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utarudi vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa miaka 50, miaka 40, miaka 15, lakini miaka hizi wewe umezifanyia nini? Ndio nakwambia muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba atakumbuka mauti, kwa sababu mauti inakata tamaa ya dunia. Unapokumbuka mauti, hamu yako ya kuishi katika dunia inapungua, kwa sababu angalia mtu uliyekuwa naye, baba yako umezika wangapi hadi leo? Babu yako wa saba yuko wapi? Babu yako wa pili pengine yuko wapi? Babu yako wa tatu yuko wapi? Babu yako ya pili yuko wapi? Yaweza ikawa sasa hivi alikuwa anaitwa fulani, lakini sasa hivi ni almarhum. Wewe umejiandaa vipi na safari hii? Na siku zote tunaona umauti ni kama kitu cha mzaha mzaha. Tunaambiwa maisha haya ni kama maisha ya token ya umeme. Token ya umeme ikiwa muda wake wa kuisha umefika, basi uniti zile zitakata bila kuangalia ulikuwa unaswali nyumbani, ulikuwa unasoma Qur'ani, Ulikuwa unafanya jambo lolote la kheri la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unit zile zikiisha, basi umeme unakata au stima inakata. Haya au mfano huu ni mfano wa maisha yetu tunavyoishi. Wallahi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maisha haya ni kama token, ni kama unit tunavyoweka kwenye token yako au kwenye luku, kwamba ile unit ukiweka shilingi 100 na itapofika wakati wake kuondoka au kuisha, itaisha tu. Haijalishi ndani ulikuwa wewe unasoma Qur'an, haijalishi ndani wewe ulikuwa unatoa mawaidha kama ulivyotoa mawaidha mimi hapa, lakini unit ikiisha inaondoka. Ni mfano wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuangalia uko sehemu gani, hatuangalia uko msikitini unaswali, hatuangalia uko barabarani, hatuangalia uko wapi. Saa yako ikifika, basi wewe utakuwa ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Kwa hiyo twapaswa sisi hapa kuishi kwa kutegatega haya maisha, kwa sababu muda wowote mauti unaweza kutufika. Je, mauti kutufika, unaenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia nini? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuangalie maswahaba. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na imani ya hali ya juu, walikuwa hawaitamani hii dunia, kwa sababu tuambie wama hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha haya ya dunia ni maisha mafupi yenye starehe fupi yenye kudanganya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maswahaba walitoa mali zao, maswahaba walitoa roho zao, walitoa uhai wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo kwamba masikio wala macho wala fikra haijawahi fikiria pepo itakuwa ya aina gani. Pepo ya mtu wa chini kabisa ni mfano wa hii dunia yote na vilivyo ndani yake. Pepo ya mtu wa chini, yani huu ni fukara, sio maskini, fukara wa peponi ni dunia hii yote na vilivyo ndani ya dunia. Angalia ndani ya dunia kuna vitu vingapi? Ndani ya dunia kuna mambo mangapi? Huyu ndio fukara wa dunia. Sasa imagine na ufikirie kwamba sasa pepo ya mtu huyu wa kwanza itakuwa ya aina gani? Kama pepo ya mtu fukara ni dunia nzima, anzia hapa Kenya, weka na Uganda boda, weka na Rwanda na Burundi na Sudan na wapi, hiyo ni Afrika peke yake. Hujaingia bara la Marekani, hujaingia Asia, hujaingia India. Hii dunia nzima wewe ni ya kwako, wewe ndio fukara wa peponi. Je, huyo mtu ambaye kwamba aliyefanikiwa, pale innal muttaqina mafaza hadaika wa anaba, ni nani huyo ambaye kwamba mu'min aliyefaulu kupata pepo ya juu? Pepo ya juu iko vipi? Pepo ya juu wallahi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni pepo ambayo kwamba wallahi ukiishi ndani yake hakuna kuzeeka. Ukitamani chochote ndani ya pepo wewe yapo chaje chenyewe. Kuna maurul ain, wanawake wazuri ambao kwamba hawajawahi muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajawahi fanya maasi aina yoyote, ni wako ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Lakini haya yote utayapata kama wewe yapo dunia hii umeipa mgongo dunia hii, hauitamani tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Mwenyezi Mungu atuambia mtatujia sisi mmoja mmoja, mwingine baada ya mwingine, kama tulivyowaumba mara ya mwanzo. Mlikuja peke yako na utaondoka peke yako. Wallahi, hata umpende mke wako vipi, hata umpende mtoto wako vipi, akikuwa wewe ukifa baba au mwanao akifa, ukiambiwa wewe mzee bana, mwanao amefariki hapa, tunaona tukuzike naye kwa sababu ulikuwa unampenda sana. Nani atakayekubali kuzikwa na mpendo wake? Ni nani atakayekubali kuzikwa na mke wake? Ni nani atakayekubali kuzikwa na mtoto wake? Ni nani atakayekubali kuzikwa na mama yake? Hakuna, kwa sababu wala anakwambia Mwenyezi Mungu, ulikuja peke yako na utaondoka peke yako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujiandae na safari hii ambayo kwamba muda wowote, saa yote, hata sasa hivi ukitoka nje waweza ukawa ni marehemu. Je, wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umebeba nini? Mfano, mgeni ukienda kutembelea nchi jirani, kutembelea mwenzako, unabeba zawadi, unabeba vitu ambavyo kwamba vya kumfurahisha mwenyeji wako. Sasa wewe jifikirie, wewe ni mtu wa safari na unaelekea safari hii kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Je, umebeba kitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika sisi pia tutaondoka katika hii dunia. Tumwangalie katika zama za Firaun, kuna bwana mmoja alikuwa analingania watu akisema, ya qaumi innama hadhihi hayatu dunya mataa wa inna al-akhirati hiya darul qarar man amila sayi'atan fala yujza mithlaha wa man amila ma'aha min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhulul jannata yarzuquna fiha bighairi hisab. Angalia bwana mmoja katika zama za Firaun akiwa nasihi kaumu yake akisema, ya qaumi inna hadhihi hayatu dunya mataa, hakika maisha haya ya dunia ni maisha mafupi sana. Wallahi, sasa hivi unajiona wewe hapo una kila kitu, una pesa, unaweza fanya chochote. Kuna watu duniani mpaka sasa hivi wameamua kwenda nchi za nje kubadilisha maumbile yao. Ni mwanamume lakini amebadilisha umbile lake kuwa mwanamke. Kuna vitu vya surgery. Tumwangalie mwanamuziki huyu ambaye kwamba maarufu Michael Jackson, ambaye kwamba huyu asili yake ni Mwafrika, lakini ukimwangalia ni kama mzungu, amejibadilisha kila kitu, plastic surgery, kila kitu amebadilisha. Ni pesa, nguvu ya pesa. Anakwambia Mswahili, vitu vya mzungu dunia ya Mungu, vitu vya mzungu dunia ya Mungu. Mtu ukiona pesa sasa hivi ufanya jambo lolote, lakini ujisahau kwamba pesa zako hizi ambazo kama unajigamba, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda kuulizwa umeweza kuzichuma vipi. Chochote ambacho kwamba uko nacho duniani umemiliki, ni gari, ni pikipiki, ni baskeli, ni mke, ni mtoto, utaulizwa huyu mtoto umempata kwa njia gani? Hii mali umeipata kwa njia gani? Tuangalie baadhi ya watu wengine wanajifaharisha kwa watoto wa nje ya ndoa, ni mtoto wangu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uzito huyu mtoto wa nje ya ndoa, baadhi ya watu wanatumia ile jina halifai kumwita, wengine wanaita mtoto wa haramu. Ni kweli mtoto haramu kwa sababu hajazaliwa kwenye ndani ya ndoa. Na kuna baadhi kwenye mitandao mashehe na baadhi ya watu sheria ikapita kama mtoto wa ndoa pia mtoto wa nje ya ndoa aruhusiwe kurithi. Mashehe hapa wakaweza kuweka mazungumzo na wakawa wakali, kwa sababu ni kama kuhalalisha zinaa, kwa sababu mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto ambaye kwamba umemzaa nje ya ndoa, ambaye ni mtoto haramu baadhi ya majina, japokuwa jina hili sio zuri kuliita kwa sababu mtoto hana kosa, ni wazazi. Na kisheria ya Kiislamu mtoto huyu wa nje ya ndoa haruhusiwi kabisa hata kutumia jina lako. Mtoto wa nje ya ndoa ni wangapi leo hii tumezaa nje ya ndoa? Ni wangapi leo hii tuna watoto ambao kwamba tujazaa nao ndani ya ndoa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kwa huyo mtoto nimpata vipi? Mtoto anauliza baba yako ni nani? Baba huyo hawezi tumia jina baba yake, kwa sababu ni mtoto wa mtoto ambaye kwamba hana haki kwa baba yake. Baba akimfanyia kheri anamfanyia kama muhisani tu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kila ambacho kwamba uko nacho, ni simu, ni pesa, ni chochote, mavazi uliovaa, Mwenyezi Mungu atakuuliza mavazi hayo uliyapata vipi? Pikipiki hiyo uliipata vipi? Wallahi, kwa Mwenyezi Mungu kuna mahesabu makubwa sana. Ndio maana mtu anapofariki, anapowekwa pale kaburini, sio stori imeisha, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, isipokuwa pale mnapomfunika kaburini pale, mnapoondoka, wanakuja malaika wawili na maswali magumu kabisa, ukiwa wewe hapo ulikuwa sio mu'min. Swali la kwanza utaulizwa, man rabbuka, ni nani mola wako ulikuwa unamwabudu ukiwa duniani? Wewe ulikuwa duniani unajishughulisha na mambo ya dunia. Wewe duniani ulikuwa hauna time ya kujihusisha na mambo ya kheri, lakini hapo unafariki sasa. Swali la kwanza kabisa kuulizwa ni man rabbuka, ni nani wewe alikuwa mola wako ulikuwa duniani? Ni je, ni wale ambao kwamba baba mana, baba mwana, baba Roho Mtakatifu? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi na maisha haya, kwa sababu maisha haya ni mafupi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia katika hadithi hii imepokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema qala yabtaghi almayit thalatha, Maiti anapofariki, vinavyomuongoza au vinavyomsindikiza ni vitu vitatu. Sikiza makini hapa. Anapofariki mwanadamu, vitu vitatu vinamsindikiza: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, farji athnani. Anapofariki mwanadamu, mambo matatu humsindikiza: ahluhu, familia yake, mke wake, watoto wake, baba yake, wanamsindikiza. Wa maluhu, na mali yake itamsindikiza. Wewe ulikuwa na gari, gari zile zitatumika wewe kusindikiza kwenda kaburini. Mafuta itawekwa full tank kukusindikiza. Kuna baadhi ya watu wakifa miji tofauti, lazima wapeleke kwao. Kwa hiyo lazima mali yako, ulikuwa na pesa banki, lazima zitatolewa zigharamie wewe hapo mazishi yale, na ingine wa maluhu, na matendo yako, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Lakini vitu vyote hivi vitatu vikikusindikiza, vikifika pale kaburini, vinarejea vitu viwili, vinaondoka vitu viwili. Vitu hivi ambavyo kwamba vitaondoka, familia yako na pesa zako, lakini tabaki matendo yako, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Wayabqa wahid yuarji ahluhu wa maluhu wayabqa a'maluhu, itabaki matendo yako peke yake. Ulikuwa ni mwema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa wema. Ulikuwa basi wewe ni mwovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa yale ambayo kwamba ulikuwa unayafanya duniani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana, kwa sababu maisha ya duniani ni maisha mafupi ambayo kwamba ni ya muda mfupi sana, ni ya kudanganya. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarasu yarhamukumullah, istawu sufufakum, istawu. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. Walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Alladhi yasla an-nara al-kubra. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa.
Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allahu akbar.